Maajabu ya Mapenzi sehemu ya 14. Mtunzi wa simulizi hii ni Hans Maslin na msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Kumbuka season 1 ya simulizi hii itaishia sehemu ya 15 na baada ya hapo tutaingia katika msimu wa pili wa simulizi hii. Msimu wa pili wa simulizi hii utaendelea kupitia WhatsApp group ya kulipia, ambapo utahitajika kulipia shilingi 3000 ili kuendelea kuipata simulizi hii kupitia group la WhatsApp maalum kwa ajili ya simulizi ya Maajabu ya Mapenzi msimu wa pili. Jinsi ya kulipia: tuma shilingi 3000 kwenda nambari yetu ya simu 0677062012. Kisha wasiliana nambari hiyo kwa kutuma ujumbe wako WhatsApp kwa umetuma kiasi hicho ili uweze kuunganishwa katika group maalum la simulizi hii Maajabu ya Mapenzi kuweza kuendelea kufurahia simulizi hii. Mwisho wa season 1 ya Maajabu ya Mapenzi utakuwa ni mwanzo wa season 3 ya Mr. and Mrs. Kigoye hapa YouTube channel kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 2 kamili usiku bila kukosa. Utaendelea kuipata kupitia hapa hapa YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya 13 tuliishia pale ambapo Jackson aliyekuwa ameenda nyumbani kwa Here na kulala marapo aliamka usiku na kuna kitu alichokuwa anakichunguza ili kuweza kukifanya. Je, ni nini kinachoenda kutokea? Na Jackson alitaka kufanya nini? Tuko hapa katika sehemu ya 14 kuweza kujua nini kiliendelea. Saa 11 alfajiri nyumbani kwa Faruk. Mariam aliyekuwa amelala kitandani na mumewe ghafla akaukatisha usingizi uliokuwa umembana tangu saa 10 za usiku baada ya kuburudisha miili yao. Akanyanyua na kujiketisha kitandani. Akaushika mkono wake wa kulia juu ya kiwambo cha tumbo lake. Lakini ghafla akanyanyua mkono wake mwingine na kushikilia mgongo kwa chini. Akatulia, akagandisha uso wake akionyesha kama kuna jambo fulani hivi analisikilizia. Mara akatoa mikono yake na kubadilisha uelekeo huku akifanya kama mtu anajikuna bakora zinazocheza na mwili wake. Jamani, nini hiki? Akazungumza huku akihamishia mikono yake yote miwili chini ya kiwambo cha tumbo lake. Akajinamisha kwa mbele. Hii, Faruk, Faruk! Akaanza kulia huku akiliita jina la mume wake. Faruk akakurupuka kutoka usingizini. Vipi mke wangu? Huku akimshika tumbo, baba, tumbo. Huku akipiga piga kwenye godoro kwa mkono wake mmoja wa kulia. Tumbo, tumbo limekuwaje? Imekuwaje mama? Huku akihangaika kumshikashika pasipo kujua tatizo lilipoanzia. Linauma, linauma mume wangu. Ah, mama we, tumbo langu mie. Huku akigaragara pale kitandani akivutavuta bukta aliyoivaa mume wake. Sasa tumbo imekuwaje mama? Shida imeanzia wapi? Mariamu hakuwa tena akiajibu maswali kutoka kinywani mwa mumewe zaidi ya kuangua kilio kwa kilalamika tumbo tu. Faruk jasho lilikuwa likimtoka sijui wapi wa kuanzia. Akajinyanyua kitandani na kuitoa miguu yake sakafuni kwa akionyesha kupagawa, akaufungua mlango na kuchungulia nje. Hakuchukua muda mwingi akarejea ndani humo na kumtazama mkewe aliyebaki kitandani kigaragara kwa uchungu. Mamu, tatizo nini? Huku akimsogelea na kumtazama akijaribu kuona kama atambua chochote. Bado Mariamu alikuwa akiendelea kulia na kulalama tu tumbo. Faruk akaendea simu yake iliyopo pembeni ya kabati la nguo iliyosimama chumbani humo. Akainyakua kwa nguvu. Akaanza kuichezea chezea kwa kubofya vitufe vya simu hiyo. Mara akaiweka sikioni mwake akisikilizia huku akionyesha hofu ya waziwazi. HD, upo wapi? Aya, sawa sawa. Sasa sikia, njoo hapa nyumbani upesi. Njoo na baba, kuna shida mke wangu hapa. Ndiyo, Mariam. Ah, analalamika lalamika tu tumbo hapa. Njoo upesi bwana, usichelewe. Akaikata simu hiyo baada ya kumaliza mazungumzo hayo. Akaiweka simu hiyo pale alipoitoa na kuchukua sura yake akaivaa haraka haraka. Akakamata shati kisha akalipachika mwilini mwake haraka haraka. Akalichukua gauni kisha akamsogelea mkewe aliyekuwa bado garagara pale kitandani. Mke wangu, jitahidi uvae ile gauni na tuende hospitali. Jitahidi mama. Huku akimsaidia kuvaa ile gauni. Faruk alijitahidi kumvesha gauni hilo mkewe na hatimaye akafanikiwa kumvalisha. Akajitoa pale na kuifuata simu yake, akainyanyua na kutoka nayo nje akimwacha mkewe pale kitandani akiendelea kutaabika. Akasimama mlangoni huku akiangaza macho yake kwenye barabara ya kuingilia kwenye nyumba yao.
Hakuona dalili yoyote ya kuja yule aliyempigia simu. Akanyanyua mkono wake na kuishikilia simu ile kuelekea usoni mwake. Akabofya bofya vitufe vya simu hiyo kabla ya kuinyanyua na kuiweka sikioni mwake. Lakini kabla hajaita akaishusha na kuikata baada ya macho yake kutana na bajaji mbele yake iliyokuwa ikija wangu wangu. Bajaji ile ilifika eneo hilo na kusimama mlangoni. Vipi, ipo wapi Shem? Dereva wa bajaji hiyo alirusha swali hilo huku akishuka ndani ya bajaji yake. Yupo ndani, njoo tumbebe. Faruk alizungumza huku akiingia ndani. Dereva naye akazipiga hatua kuingia ndani humo. Basi wakamkokota Mariam aliyekuwa akiendelea kuugulia maumivu na kumwingiza ndani ya bajaji ile. Safari ya kuelekea hospitalini ikaanza. Nyumbani kwa Helen. Jua lilikuwa likichomoza na kutoa miale ya asubuhi iliyopenya ndani ya chumba cha mwanadada mrembo Helen. Ilisababisha akurupuke kutokea usingizini. Akayafumbua macho yake. Akaachia moyo mrefu akijinyosha kitandani pale na kusababisha shuka lilostiri mwili wake usio na chochote ndani yake lijitoe mwilini mwake na kusababisha mwili kubaki wazi. Akakisogeza kitako chake nyuma kwa lengo la kumchokoza Jackson. Kila alipojisogeza hakuona dalili yoyote ya kugusa mwili wa mtu. Akajaribu kunyoosha mguu wake mmoja kutafuta tafuta, lakini nako hola. Akageuza shingo yake ili aangalie atakuwa wapi. Patupu. Jackson hakuwepo ndani ya chumba hicho. Yupo wapi huyu? Au ameenda msalani? Huku akilikamatia shuka lake na kujifunga katika mwili wake. Akajiburuza kujisogeza pembeni ya kitanda kisha akaitoa miguu yake sakafuni. Akasimama wima na kuzipiga hatua kusogelea mlango huku akiwa ameshikilia vyema shuka lake alilopachika mwilini mwake. Akaufikia na kuufungua. Hakupata hata tabu ya kuzungusha kitasa. Alifungua bila shida. Hilo liliashiria kuwa mlango haukuwa umefungwa. Akakitoa kichwa chake nje akiangalia huku na kule kujaribu kutazama kama atamuona Jackson. Jackie, Jackie. Kimya. Akarudi ndani na kufunga mlango. Hata wakaenda wapi? Alijisemea huku akiwa amesimama mlangoni kwa ndani. Sijui hata nini kilimkumbusha kuhusu simu yake. Akaanza kuitafuta alipoiweka. Hora. Ha? Si niliweka hapa mie? Huku akitafuta mara alipoiweka. Jamani, ipo wapi? Akajikuta akipaniki na kuanza kuitafuta kwa kupaniki. Haikuwepo. Hapo ndipo wazo la kuangalia pesa zake mara anapozitunza likamjia. Huku tayari akiwa na hofu moyoni akazipiga hatua kusogelea begi lake dogo ambalo anamotunza pesa zake zote za akiba. Alifikia eneo hilo, begi halikuwepo. Mapigo ya moyo yakaanza kumwenda kasi. Jamani, jamani, begi langu liko wapi? Huku akijaribu kutazama tazama vizuri. Licha ya kutazama huku na huko, lakini hakuweza kubadilisha kile kilichotokea. Hata macho yake alipoyatua mahala awekapo nguo zake za mtoko pia hazikuwepo. Akawa kama aliyechanganyikiwa asiamini kilichotokea. Jamani Jackson, yani kuamini ndio unanifanyia hivi mimi jamani? Mimi maskini, umenitisha umaskini, nitaishije mie? Alizungumza akilia kwa kiinama uvunguni mwa kitanda atunzapo viatu vyake vya mtoko pia havikuwepo. Akanyanyua na kusimama wima, bado usoni alitawaliwa na huzuni iliyoambatana na machozi. Yelewi, jamani Jackson wewe, mbona ufanani na wizi? Huku akiweka mikono yake kichwani na kuanza kupiga hatua kuelekea nje. Alikutana na dada mmoja ambaye ni mpangaji mwenzie akifagia uwanja kwa ufagio wa wima wa chelewa. Yule dada alipomuona Helen akiwa katika hali ile, ilimbidi asitishe zoezi lake la kufagia. Akaganda akimtazama kwa uso uliojaa mshangao. Vipi tena mwenzetu? Kulikoni, mbona hivyo? Eti mmemwona mkaka fulani hivi mweupe mweupe kapita hapa? Huku akizivuta kamasi kwa kilio. Hapana, sijamuona. Vipi, kuna nini? Shoga, nimeibiwa. Huku akiunganisha na kilio, mikono yake akiiweka kichwani. Mwezi huyo kaiba saa ngapi? Mbona mimi nipo hapa muda mrefu tu sijamwona mtu yote akiingia wala kutoka chumbani kwako zaidi ya wewe mwenyewe? Helen akageuza na kurejea chumbani kwake akilia, huku bandu we akiziendeleza. Yule dada alibaki kwenye maswali lukuki kabla ya kuamua kuendelea na kazi yake. Kijijini Msoga, mlango wa miti ulikuwa ukipekechuliwa kufunguliwa kutokea ndani. Nje zilisikika sauti za mibluzo ya fagio la chelewa kukifagiliwa uwanja. Mwe jamani mwe. Huu mlango baba uitengeneze bwana. Unakera.
Kufungua mpaka upate tabia kunyanyua, kufunga pia upate tabu. Unachosha. Sauti ya bibi yake Mima ilisikika wakati mlango ukihangaika kuvutwa. Alifanikiwa kufungua na kujitokeza nje huku mkononi mwake akiwa amebeba kopo la mariwatoni lililojaa maji. Akazipiga hatua za kizee kuelekea mahala msalani ulipo. Lakini wakati akizipiga hatua hizo, macho yake yaliweza kutoka kwa binti aliyekuwa akifagia. He, kumbe wewe umeshaamka? Huku akiganda kumtazama. Alikuwa ni Mima. Usoni alijawa na tabasamu pana akiwa ameganda huku akiushikilia mfagio akimtazama bibi yake baada ya kusitisha zoezi la kufagia. Naona mambo sio mabaya. Tabasamu limerudi. Bibi alibaki tu akitabasamu. Niambie, wajisikiaje hali? Ndio kama hivi unavyoniona. Kwa hiyo maumivu yamekata kabisa. Yaani nipo kamili gado, huku akiachia cheko la furaha. We, huyu sasa ndo Mima ninayemjua mie. Kweli wabaya watu, jini anatumwa tu. Haya, ngoja kwanza niende msalani. Aliachia cheko kwa kuzipigia hatua za haraka haraka zilizochanganyikana na uzee kuelekea msalani alipopanuia kwenda. Mima akaendelea na zoezi lake huku akiliachia tabasamu pana usoni mwake. Hospitalini. Ndani ya zahanati ndogo juu ya kitanda kimoja alilala Mariamu kwa akiendelea kulalamika maumivu ya tumbo. Kulikuwa na nesi mmoja akimshughulikia baada ya kumuondosha Faruk ndani ya chumba hicho cha mapumziko. Alimchoma sindano ya kutuliza maumivu yale wakati akimsubiri daktari wa uchunguzi wa kina. Pole. Alimpatia pole hiyo mara baada ya kumdunga sindano ile katika mshipa ya mkononi. Mariam akaitikia kwa kichwa kwa akiendelea kulalamika maumivu kwa kushikilia tumbo lake. Nesi yule baada ya kuhakikisha amefanikisha zoezi hilo, akachukua vifaa vyake na kutoweka ndani ya chumba hicho. Baada ya muda kidogo kupita, maumivu yale akapotea katika tumbo la Mariam. Inawezekana hiyo ni kwa sababu ya nguvu ya ile dawa. Akiwa ameendelea kulala pale kitandani akisubiria matibabu zaidi, mara daktari aliyevalia koti jeupe pamoja na kipima mapigo ya moyo alichokipachika shingoni mwake akaingia ndani ya chumba hicho. Habari yako dada? Akamwachia salamu huku akimtazama usoni. Mariam alibaki amekodoa macho yake akimtazama tu daktari huyo pasipo kuzungumza lolote. Unaendeleaje? Daktari akamwongezea swali lile huku safari akipima joto la mwili wake kwa kumbandika mkono wake shavuni. Kufanywa hivyo kwa daktari kusababisha maumivu yale yaliyokuwa yamepotea kurejea tena katika mwili wa Mariam. Akaanza kujikunja kunja kupokea maumivu hayo huku akijaribu kuzibana pumzi zake na kuachia kwa nguvu kama wafanyavyo akina mama wanaposukuma mtoto ndani ya chumba cha kuzalia. Alifanya hivyo ili kuyapoteza maumivu hayo, lakini wapi, haikuweza kusaidia. Vipi? Daktari akahoji huku akihamisha mkono wake shavuni na kuutua tumboni. Tumbo daktari, tumbo. Ush, tumbo. Haujapewa dawa yoyote ya maumivu? Nimechoma sindano. Pole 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 dada, pole. Utapona tu. Kwa hiyo kinachokusumbua ni tumbo pekee? Ndio daktari, ndio. Pole, itabidi ukapime mkojo na damu. Daktari alizungumza huku akiuondoa mkono wake tumboni wa Mariam. Mariam akabaki akiugulia maumivu yake. Nyumbani kwa Heren. Baada ya Heren kukubaliana na matokeo, yaani kukubali kuwa ameshaibiwa, akaamua kufanya uamuzi wa kujiandaa ili aende kwa mpenzi wake akamueleze hali halisi. Baada ya kumaliza kujiandaa akachukua nguo kati ya nguo za Baada ya kumaliza kujiandaa akachukua nguo kati ya nguo chache zilizoachwa na kuzipachika mwilini wake. Lilikuwa ni gauni. Viatu vilikuwa vimechukuliwa vyote, hivyo ilimlazimu avae malapa anayotumia kwenye kuogea. Safari ya kukanyaga mguu kwenda kwa Mark ikaanza. Upande wa Mark nako muda huo huo alikuwa akapokea simu kutoka kwa Mariana kuwa anahitaji kwenda kwake kwa kuwa yuko bored. Bila yana, Malik akakubali ujio huo. Hivyo akaandaa mazingira ya kuweza kumpokea mrembo huyo. Soko la samaki darajani. Mida ya saa 4 za asubuhi, gari ndogo aina ya Toyota RAV4 iliegesha nje ya soko hilo, injini ikazimwa. Ndani ya gari hilo kulikuwa na wadada wawili ambao walipendezesha kwa mabaibui meusi, huku juu wakijipamba kwa mitandio yake. Nyuso zao zilipambwa kwa miwani yenye rangi ya kahawia Midomo yao ilipambwa kwa rangi nyeusi iliyoendana na muonekano wa midomo yao. Walikuwa ni Saliha na nduguye aendaye kwa jina la Shenaiza. Sasa dadangu, ndio tumeshafika hivi. Hilo ndilo soko la samaki kunaitwa Darajani, huku akimuonesha kwa mkono wake upande wa soko hilo. Kwa hiyo siku ukitaka kununua samaki basi hapa ndipo sehemu husika. Sawa dadangu. Saliha alieleza. Saliha alianza kupata nafuu akabaki akitabasamu wakati uso wake ukiangaza upande alioneshwa. Shenaiza akaukamatia ufunguo uliokuwa ukining'inia kwenye stata na kuuchomoa. Akakamatia pochi yake iliyokuwa imewekwa katikati yao. Kamata hilo kapu sasa tuende. Huku akimuonesha Saliha kapu hilo lilikuwa nyuma ya siti aliyokalia Saliha. Saliha akajivuta na kulikamata kapu hilo. Wakafungua mlango na kushuka. Wakaifunga milango kila mmoja kwa muda wake baada ya kutua nje ya gari hiyo. Wakazipiga hatua walipokutana mbele na kuanza kuzipiga hatua. Wakazipiga hatua walipokutana mbele na kuanza kuzipiga hatua kuelekea soko hilo. Upande mwingine ndani ya soko hilo, Akram alikuwa akipatana bei na mchuuzi ili amwachie samaki walio kwenye vikapu viwili alivyokuja navyo kutokea nyumbani kwao michungo miwili baada ya kuwavua na mzee wake. Mzee, unabana sana ise. Angalia samaki wenyewe walivyo kwanza wameshiba kweli kweli yani. Mimi mteja wako muda mrefu no. Huwezi mimi niuzia bei hiyo. Alizungumza kwa rafudhi ya Kipemba, huku akiinamisha kichwa chake chini kutazama ndani ya kapu lile. Kisha akanyanyua uso wake kumtazama mchuuzi yule kabla ya kuendelea kuzungumza. Sikia basi, panda kidogo bei, nipe 300,000, huku akionyesha kwa vidole vitatu. Ah, sasa nitauza bei gani mpaka nipate faida? Pesa ndefu hiyo ya he, mpunguza udogo nichukue wote hawa. Nkurudishe nyumbani ukapumzike. Nkurudishe nyumbani ukapumzike. Da, mzee wangu unafelisha yani. Hiyo bei unayotaka wewe hailipi. Basi kaa ilipi waweza enda. Sikulazimishi, kila mtu angalia maslahi yake bwana. Lakini kusema kweli hiyo pesa nilokuambia ndo nayo. Akram akainamisha uso wake chini akipiga mahesabu ya kimya kimya anayoyajua mwenyewe. Wakati hayo yakiendelea, Shenaiza na Saliha walikuwa wakikatiza eneo hilo huku wakiendelea na maongezi yao ya hapa na pale kusindikiza hatua za miguu yao. Basi sikia mzee, niongezee hata 50,000 katika hiyo pesa ili ifike 250 mzee wangu. Akram akazungumza kulalamika. Sauti hiyo iliweza kutua katika pina la sikio moja la Saliha la upande ule aliosimama Akram na mchuuzi kipindi akikatiza eneo hilo. Akashtuka na kusababisha asimame. Mapigo ya moyo wake akaanza kumwenda bio. Akajishtukia akijisemea huku akijiandaa kugeuka. Shenaiza aliyekuwa amekwisha tangulia mbele ikabidi asimame baada ya kuona yupo mwenyewe. Akageuka nyuma na kumuona Saliha akiwa amesimama hatua chache kutokea aliposimama yeye. Saliha, twende. Saliha akajilazimisha kugeuka nyuma kwa nguvu. Akayarusha macho yake na kuyatoa kwa Akram aliyekuwa akiendelea kupambana na yule mchuuzi kuhusiana na bei yake ya samaki. Ha, hiyo 50 mimi sina. Basi mzee, niongeze hata 30. Mbona tunashindwa elewana? Nimesema na 200,000 tu hapa. Sina hata ya kuongeza. Saliha akafika eneo hilo na kuganda pembeni akimtazama Akram kwa uso ulioonyesha mshangao. Kushangaa kule kwa Saliha akimkodolea macho Akram kulisababisha Akram ageuze uso wake kumtazama Saliha kwa mshangao. Wakaganda wakishangana. Jimmy wangu, Jimmy. Saliha akaita kabla ya kuangua kilio huku akisogeza karibu kabisa na Akram na kumkumbatia kwa nguvu. Akram akabaki amesimama pasipo kutoa ushirikiano akishangaa asijue maana ya tukio hilo. Shenaiza akafika eneo hilo huku akishangaa. Akamwahi ndugu yake na kumkamata mikono yake nyuma ya kiwiko na kumvuta. Kumvuta huko kulisababisha Saliha aganduke katika mwili wa Akram na kusimama mbele ya Shenaiza. We vipi? Una kichaa? Ndio nini tena kumvamia kwa watu? Eh? Shenaiza akahoji kwa ukali akimtazama Saliha usoni mwake. Yule ndio Jimmy wangu namlilia kila siku Shen, huku machozi akimwagika. Akram akabaki amedua asielewe kinachoendelea. Hebu twende huko. Shenaiza alizungumza kwa akimvuta ndugu yake huyo kurudi ndani ya gari. Shenaiza kabla ya kuendelea na safari alisimama pembeni ya Akram na kuzungumza kwa niaba ya kumwombea msamaha Saliha kwa kitendo kile cha kuwaingilia kiasi cha kuvuruga mazungumzo yao. Samahani kaka, ndugu yangu kidogo hayuko sawa, anaumwa. Huku akizungusha kidole chake karibu na kichwa chake kumaanisha Saliha amechanganyikiwa. Baada ya kauli hiyo akaendelea kumvuta ndugu yake kuelekea garini. Jamani dada, yule ni Jimmy wangu jamani. Saliha alizungumza kwa uchungu huku akigeuka geuka nyuma.
Shenaiza hakujali, aliendelea kumrudisha garini. Kauli ya baba yake kipindi wakiondoka nyumbani ndiyo iliyomzidisha umakini juu ya Salha. Kuwa makini naye huyo, hajarejea katika hali yake awali. Akram akabaki amedua macho yake akiwa bado kayagandisha upande ule walioelekea Salha na Shenaiza. Vipi, ulizalisha mtoto wako kakimbia nini? Yule mchuuzi akazungumza kiutani na kusababisha Akram arejeshe uso wake kwake. Ndio namshangaa hapa. Unafikiri hata namjua basi? He? Wala simjui kusema ukweli. Itakuwa na kufananisha. Yawezekana. Basi mzee wangu, fanya hivyo bwana. Hata 30 tukiniongezea sio mbaya. Tusaidiane mzee wangu. Ah, sema kijana naye walia sana, huku akinamisha mgongo wake kuinamia kwenye yale makapu na kuanza kupekua pekua. Si unaona mwenyewe samaki wamesimama hao? Mchuuzi yule akanyosha mgongo wake na kusimama wima. Haya bana, nitafanyaje wakati wenye ndio sema hivyo? Ila isije kuwa niuzia samaki wa juzi, takutafuta vyoo. Huku akiingiza mkono katika mfuko wa bukta yake iliyotokana na kukatwa kwa jinsi aliyoivaa. Wapo vizuri kabisa hao, wala hawana dosari mzee. Akram akachombeza kwa kufukuza fukuza nje kwenye makapu yale. Akakabidhiwa pesa zile kisha na yeye kukabidhi samaki kwa mchuuzi huyo. Nyumbani kwa Malik. Mariana baada ya kuegesha gari na kuzima injini anapoegeshaga endapo kwa Mark, akachukua mkoba wake na kuanza kuzipiga hatua za miguu kuelekea kilipo chumba cha Mark. Muda mchache baadaye akawa amefikia mlango wa chumba cha Mark. Akaanza kugonga mlango huo kwa pozi, akitumia vidole vyake vya mkono wa kushoto huku mkono wake mwingine akiwa anaziweka nywele zake vizuri. Nakuja. Sauti kutokea ndani ya chumba hicho ikasikika huku muhitaji huyo akiitoa kama vile kuna kitu alikuwa kikitafuna kinywani mwake. Dakika chache baadaye mlango ukafunguliwa. Malik aliyevalia bukta pekee nyepesi akajitokeza mlangoni hapo huku akitafuna tafuna kitu kinywani mwake. Wow, darling, akaongea huku akiitanua mikono yake kumpokea Mariana aliyejenga tabasamu pana usoni mwake. Mariana naye akaipanua mikono yake kisha akajisogeza aliposimama Mark na kujikuta wakikumbatanisha miili yao kwa pamoja. Kumbatio hilo lilihitimishwa na mabusu motomoto kwa wapendana wao. Wakakaribishana ndani baada ya mapokezi ya awali huku Mark akimsaidia kubeba ule mkoba. Unataka useme mara hii umeshanimiss? Mark akachombeza wakati akiufunga mlango baada ya Mariana kupita ndani humo na kwenda kujiketisha kitandani kabla ya kujilaza chali na kuipanua miguu yake. Kitendo hicho kilisababisha sehemu kubwa ya mapaja yake kuonekana baada ya kigauni kifupi alichokivaa mwilini mwake kupanda kwa juu. Sichoki kukumiss kwa kweli, akajibu huku akitoa sauti ya kiuvivuvivu. Marek akamgeukia baada ya kufunga mlango na kuanza kuzipiga hatua kumsogelea. Akafika pale kitandani na kuketi baada ya kutua kitandani mkoba ule. Akautua mkono wake wa kushoto juu ya tumbo la Mariana na kuanza kupapasia papasisha. Ebu niache kwanza, maana ushaanza, alizungumza huku akinyanyua na kuketi kitako. Akautazamisha uso wake usoni mwa Mark. Akamtazama kama kuna jambo fulani hivi anataka kumueleza, lakini akasita. Vipi, mbona niangalia hivyo? Mark akamdondoshia swali. Kwani wewe wafanyaje hapo? Huku akilijenga tabasamu pana usoni mwake na kuangalia, lakini uangalia wako ni tofauti kidogo. Inaonyesha kama kuna jambo fulani hivi. Wasiwasi wako tu. Huku akinyanyua na kuanza kuhangaika kulivua gauni lake. Mark akabaki akitabasamu tu. Mariana akafanikiwa kuliondoa gauni hilo na kulipachika nyuma ya mlango kulipokuwa kuna visaidizi vya kushika nguo hiyo. Akarejea pale kitandani na kufungua mkoba wake. Akachomoa kanga nyepesi na kuipachika katika mwili wake uliovalia chupi pamoja na sindilia, vyote vikiwa na rangi nyeupe. Akajiketisha pale kitandani. Ehe, niambie mpenzi wangu, alizungumza huku akicheza vidole vya mikono ya Mark. Safi, naona leo umejikoa kese. Umekuja kurudisha mashambulizi ya jana nini? Huku akicheka. Nini bwana? Mariana alizungumza kimadeko huku akimpiga piga kimahaba begani. Kwani uongo? Jana sikukushinda? Bwana nini? Mariana alizungumza kwa kuendeleza kipigo kile cha kimahaba kilichoibukia kwenye ugomvi wa kimahaba. Yaani Mariana akapanda juu ya Mark aliyejilaza kitandani huku akiendelea na vimakofi vile visivyokera.
Marek aliendelea kuchekacheka huku akivikwepa vile vikofi na mwishowe akampindua Mariana na kuwa chini kisha yeye juu. Mariana akaacha zoezi lile la awali. Wakagandisha macho yao akitazamana. Taratibu taratibu Marek akawa anapeleka kichwa kwenye uso wa Mariana huku akipitisha shingo yake tayari kwa kukutanisha midomo yake na midomo ya Mariana iliyokolea dawa ya kung'arisha midomoni. Wakajikuta wote wawili wakiyafumba macho yao wakati zoezi hilo likiendelea. Mara ngongongongo, kabla hata hawajakutanisha midomo yao, masikio yao yakapokea sauti hiyo ya mlango ukigongwa. Wakajikuta wakiyafumbua macho yao kwa pamoja na kuganda wakiangaliana. Nini kiliendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 15 na ya mwisho kabisa ya season 1 ya Maajabu ya Mapenzi. Kumbuka season 1 ya simulizi ya Maajabu ya Mapenzi itaishia sehemu ya 15. Baada ya hapo tutaendelea na season 2, lakini itaendelea katika group maalum la WhatsApp ambalo unaunganishwa kulipia shilingi 3000. Utatakiwa kutuma pesa kwenda nambari yetu ya simu 0677 062 012, kisha wasiliana nasi WhatsApp kupitia nambari hiyo ili kuendelea kufurahia simulizi nzuri kabisa, Maajabu ya Mapenzi. Maajabu ya Mapenzi ni maajabu kweli kweli. Sasa hapa bila shaka Helen ndio anayegonga mlango. Nini kitakachotokea? Tukutane katika sehemu ya 15 mwisho wa season 1.